Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mpenzi mtazamaji wa HBTV, tumekuwa tukisikia vijana wengi ambao wamekuwa wakipambana sana kwenye mambo mengine nje ya siasa, lakini right now leo imebidi nimtafute moja kati ya vijana machachari ambao wamekuwa wakipambana sana kwenye masuala ya siasa, mbali na umri wake kuwa mdogo, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshatangaza nia kwenda kuwania ubunge nchini Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. By the way, nimepata airtime mpaka kufika sehemu ambapo ACT Wazalendo anapatikana jijini Dar es Salaam, na ikabidi pia niweze kutafuta airtime ya kuweza kupiga naye story, atueleze ni vitu gani ambavyo yeye vinampa nguvu ya kuendelea kuwa mpambanaji, lakini pia kwa nini ameamua kutangaza nafasi hii ya kwenda kugombea katika jimbo lake akiwa bado ni kijana ambaye wengi wao wanaweza kumchukulia kama ni wa kawaida, mbali na umri wake na mambo mengine. Nadhani nikipiga naye story itakuwa ni rahisi sana yeye kuweza kutupa mwamko kwa nini vijana tunatakiwa tuendelee kupambana mbali na vile ambavyo watu wanatuchukulia, lakini pia ni kwa nini yeye aliweza kuchukua hiyo nafasi ya kugombea kupitia chama cha ACT Wazalendo na sio chama kingine. Maana tumekuwa tukiona kuna vyama vingi sana Tanzania, vingine inaonekana vina nguvu ama vimekaa kwenye uongozi na madaraka haya kwa kipindi kirefu, lakini yeye amechagua kuja kugombea kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo. Naomba nikupeleke moja kwa moja tukaongee naye aweze kutuambia ni vitu gani ambavyo vimempa kama hamasa, lakini pia kwa nini ameamua kuchagua chama cha ACT Wazalendo. Karibu tuungane pamoja. Mwana HAS-BILLION, ni kuinform ya kwamba nitakuwa na mheshimiwa. Huyu ni mheshimiwa mtarajia, lakini ni mheshimiwa kijana pia ambaye kama ambavyo unaweza kuwa unamuona. Kaka, heshima yako kwanza.
Aisee, salama sana. Habari?
Nashukuru Mungu ndugu yangu. By the way, ukaribu wetu mpaka nafikia tu anaogopa kuongea na mbunge mtarajiwa. Hongera sana.
Asante sana, asante sana. Na kwa majina nijitambulishe tu, naitwa Ndolezi Petro. Ni katibu wa idara ya mipango na chaguzi ACT Wazalendo Taifa, lakini pia ni mtiania kugombea ubunge jimbo la Kigoma Kusini.
Bwana ni katibu, yani ni mtu ambaye tayari ana cheo chake kwenye masuala ya kisiasa, lakini mbali na kwamba watu wengi walikuwa unajua watu wengi wanaogopa sana kugombea masuala ya siasa especially mtu mwenye umri kama kwako. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuchukulia akasema ni kijana mdogo sana atangaza nia ya kugombea nafasi kubwa. Kwanza hebu tupe experience mpaka unakuja unakaa kwenye masuala ya ukatibu ACT Wazalendo tena taifa.
Asante sana. Ni kweli watu wengi wamekuwa na scenario nyingi za kutojihusisha na masuala ya kisiasa, lakini kumekuwa na negative perception katika jamii zilizo nyingi kutoamini katika vijana, lakini ukweli ni kwamba vijana wanaweza na vijana ndio mustakabali wa kulifikisha taifa kule tunakohitaji, kwa sababu tunapozungumzia vijana hasa labda unakuta katoka vyuoni, anakuwa na shauku kubwa, bado anakuwa na nguvu za kutosha, anakuwa na uwezo wa kufikiria, anakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu, anakuwa bado ana shauku ya kufanya kazi. Kwa hiyo vijana ni nguvu moja kubwa ambayo inahitajika sana katika taifa letu. Kwenye swali ambalo umesema ni vipi, ni aje nimefikia hadi kuwa kwenye ngazi
ya uongozi kubwa ya ACT.
ACT Wazalendo, ni kushukuru ACT Wazalendo, nimekuwepo kwa muda sana toka 2018 nimekuwepo ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Kote huko nimepata uzoefu wa hali ya juu sana. Nimefanya kazi za kujitolea kwenye idara ya uenezi, nimefanya kazi za ndani ya chama za kuagizwa, lakini pia nimepata experience kutoka chuo nilikokuwa. Nilikuwa waziri wa mikopo, nimekuwa mwenyekiti wa United Nations Chapter, nimehudhuria conference tofauti tofauti za vijana za Umoja wa Mataifa kwa kupitia nafasi yangu niliyokuwepo ya mwenyekiti wa United Nations Chapter, lakini pia nikahudhuria conference ya Taimuni.
Mwenyekiti wa UN.
Hizo zote zilinipa uzoefu wa mimi kuja kuwa kiongozi baadaye. Namshukuru Mungu kupitia chaguzi zilizofanyika mwezi Machi uliopita hapo, nilibahatika kuteuliwa na secretariat na kamati kuu ya ngome ya vijana ACT Wazalendo kuwa katibu wa idara ya mipango na chaguzi kupitia mwenyekiti wetu Abdul Nondo na katibu wetu Mwanaisha Mndeme. Kwa hiyo mazingira hayo yalifikia hatua ya kuwa Ndolezi ambaye ni katibu wa sasa idara ya mipango na chaguzi.
Na watu wengi sana kwenye vyuo, umesema umetoka chuo moja kwa moja, umekuja mtaani then ukaingia moja kwa moja huku kulingana na linki ambayo ulikuwa nayo. Watu wengi sana vyuoni huwa wanaogopa kuwa wanachama wa vyama vingine nje ya vyama vikubwa ambavyo vinafahamika Tanzania. Kitu gani ambacho kilikupa mwamko wa kusema kwamba mimi sizingatia kwamba chama changu kina umri gani, naingia kwa sababu ni chama ambacho na passion nacho? Kwa nini ukuingia kwenye chama kingine ukajikuta umeingia ACT?
Kwanza si kweli kwamba watu wengi hawahitaji kujiunga, walioko vyuo hawahitaji kujiunga na chama kingine tofauti na chama kilichopo ambacho ndio chama tawala, si kweli. Lakini ukweli uliopo ni watu wanafusiwa kujiunga kule. Watu wamekosa ule uhuru wa kuchagua. Imekuwa ukienda vyama tofauti na tawala unaonekana wewe hufai, wewe ni kama adui. Kitu ambacho si kweli. Kwa mujibu wa katiba yetu tulivipokea vyama vya siasa na Watanzania wote wako huru kuchagua ni sehemu ipi awe, hasa kwenye masuala ya ideology ya kisiasa anapaswa kuchagua na kuwa huru. Sasa ni namna gani, kwa nini mimi sikujiunga na chama tawala nikaja nikajiunga na upande mwingine tofauti na tawala? Ni kwa nini? Cha kwanza ni dhamira yangu. Dhamira yangu moja kwa moja inahitaji mabadiliko. Chama ambacho tunakisema ni tawala kimekuwepo toka kimetawala toka uhuru. Toka uhuru hadi saizi zaidi ya miaka 57 wanaongoza nchi, lakini mwisho wa siku hadi sasa utaona anasema tulichelewa sana. Aliyetuchelewesha ni nani? Unakuta wenyewe ndio waliotuchelewesha. Kwa kuna mambo mengi sana bado yanahitaji mabadiliko. Tunaona masuala ya kidemokrasia yanamenywa, vyama vya kisiasa vimepata shida miaka 5 hizi zilizopita katika ufanyaji wa masuala ya kisiasa. Kwa kuna uminywaji mkubwa sana wa mawazo ya watu. Tunaona bunge haliendi live, vyombo vya habari vinabagua habari sasa za kuposta kufanyaje. Kwa unaona hivi vitu vyote vinahitaji ujasiri mkubwa wa kwenda kuvisemea na kuhitaji mabadiliko halisi. Nikapima karibuni vyama vyote ni vizuri, lakini kilichokuwa kizuri zaidi na bora kwangu ikawa ni Papo, ikawa ni Zambarau, ikawa ni ACT Wazalendo, yenye dira, yenye dhamira ya dhati kabisa ya kumkomboa Mtanzania. Utaona tumeanza kuonyesha kwenye kutengeneza ilani. Ilani imetengenezwa kwa ustandard wa hali ya juu. Katika historia ya Tanzania hakuna chama kilichotengeneza ilani yenye historia kama ya ACT Wazalendo ambayo inaenda kukamilika. ACT Wazalendo imeamini katika kushirikisha mawazo ya watu, haikujali itikadi za vyama vyao, wameshirikisha Watanzania watoe maoni yao, wanaitaka Tanzania ya namna gani. Kwa Tanzania wamepata fursa ya kuelezea tunataka Tanzania ya namna hii, ya namna hii. Kwa mwisho wa siku unapata mawazo ya Watanzania karibuni wote. Kwa unaenda kutengeneza kitu ambacho kina matakwa ya Watanzania, mabadiliko wanayoyahitaji. Ukiona hivyo dira ya namna hiyo ilizidi kunisukuma zaidi mimi kuwa mwana ACT Wazalendo, na hadi sasa nafurahia kuwa mwana ACT Wazalendo, na tuwaaminishie tu Watanzania watuunge mkono kama chama. Chama kina focus yenye dira kulikomboa taifa, ya kuhakikisha mazingira ya Mtanzania yanakuwa bora na stahiki na anayostahili. Na ndio maana tuna kauli mbiu tunasema sisi ni maisha kazi na bata. Kazi na bata ni maisha na furaha. Mtanzania afanye kazi yake, afanye kazi apate maslahi kutokana na kazi anayoifanya.
Maslahi pia msaidie.
Maslahi pia amsaidie. Ndio maana tunasema maisha kazi na bata.
Okay, sawa. Mwana HAS_BILLION, kumekuwa kuna baadhi ya vita ambavyo vinaendelea zaidi mitandaoni, especially kuhusiana na vijana wa ACT na vijana wa vyama vingine, lakini kwa sababu tuko na miongoni mwa watu ambao wana wito wa kuweza kuitumikia nchi, hebu tuongee kidogo. Umesema uliwahi kufanya kazi kidogo na Abdul Nondo ambaye ni miongoni mwa vijana wenye amsha amsha sana kwenye masuala ya siasa Tanzania. Kuna vitu ambavyo huwa vimemtokea pa katikati ambavyo baadhi ya watu huwa wanaviogopa sana. Like kuna watu wanasema ametekwa, amefanya nini. Kwa upande wako unapokuwa unafanya kazi na mtu kama huyo, huwa hilo jambo linakujia vipi kwa upande wako?
Kwanza niseme mwenyekiti wetu wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, ndugu Abdul Nondo ni kijana, ni kiongozi ambaye ni makini na mahiri kabisa. Amejawa ujasiri wa hali ya juu, na hizo scenario zote alizopitia zimeonyesha ni jasiri. Kapitia miba mingi ambao kimsingi kwa sasa siwezi kuzungumzia kwa sababu yalishapita mahakamani, mahakama ilishafanya maamuzi, jamhuri kakata, yalishabaki huko na kila Mtanzania anajua. Lakini cha kuweza kusema tu ni kiongozi jasiri. I'm proud kufanya kazi na Abdul Nondo. I'm proud kufanya kazi na kiongozi jasiri. Ukifanya kazi na kiongozi jasiri, ataongoza njia, ataongoza mapambano kwa ujasiri.
Kwa hiyo ndio maana unaona na sisi vijana ambao tuko chini yake ni majasiri sana, kwa sababu kiongozi wetu ni jasiri.
Okay, sawa. Tuambie kitu gani ambacho sasa hivi kinakupa imani ya kujua kwamba lazima uchukue jimbo la Kigoma?
Kwanza nisiseme lazima nichukue jimbo la Kigoma, lakini nachoweza kusema ni kwamba chama chetu kinaamini katika misingi ya kidemokrasia. Hadi sasa kuwatiania wapo takriban wanne tuliotiania Chama cha ACT Wazalendo jimbo la Kigoma Kusini.
kupitia chama.
Kati ya watiania wote hawa wanne tutapita michakato ya kidemokrasia. Lazima tutatiania, tutachukua fomu, wataenda tatu grade, mkutano mkuu wa jimbo atatupiga kura za maoni, kitoka hapo itaenda mkoa, mkoa utakuja taifani, taifani watatuchakachua, atakayekuwa mshindi huyo atakabidhiwa jimbo. Kwa hiyo tutatumia misingi ya kidemokrasia kumpitisha mgombea, na kama ikatokea chama changu kikanipa ridhaa nikawa mgombea wa Kigoma Kusini, hakuna mbadala zaidi ya kushinda. Hakuna mbadala zaidi ya kushinda, kwa sababu aliliongoza jimbo lile, wanaoliongoza jimbo lile ni chama tawala, wamekosa misingi, kwa sasa hawana sera, wameishiwa. Mbadala wa jimbo la Kigoma Kusini ni Ndolezi Petro. Kwa hiyo nikipata ridhaa ya chama changu kugombea jimbo la Kigoma Kusini, hakuna mbadala zaidi ya kuwa mbunge baada ya uchaguzi mwezi Oktoba.
Unaonekana kuwa kijana jasiri, mwenye malengo, lakini pia mwenye power. Utakwenda kugombea na vijana ambao wapo kama wewe, majasiri, waongeaji, wenye nia pia, lakini baadhi ya wao huenda wanapendwa zaidi, lakini pia utagombea na watu ambao tayari wanakuzidi kiumri, wana uchumi mkubwa tayari, wengine walikuwa wanatawala kwenye lile jimbo. Umejipanga vipi kupambana na watu ambao tayari wanafahamika kwenye jimbo, lakini pia tayari wana fan base kubwa?
Kwanza sipo kwa ajili ya kuwasemea wao. Sipo kwa ajili ya kuwasemea wao, labda ni wazuri, labda wanajua kueleza, labda wao wana uchumi mkubwa zaidi ya Ndolezi. Sipo kwa ajili ya kuwasemea wao. Mimi nachokifanya, nafuata dhamira yangu ni nini? Dhamira yangu ya dhati ni kuwatumikia Watanzania. Dhamira yangu ya dhati ni kuwatumikia wana Kigoma Kusini. Dhamira yangu ya dhati ni kuwatumikia watu wa Kigoma kwa masuala yao ya muhimu, kupata masuala ya barabara, kuwasemea masuala ya umeme, kusemea masuala ya afya, kusemea masuala ya kilimo, kusemea masuala ya elimu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Naamini katika uwezo wangu nita deliver uwezo wangu, nitatoa ule uwezo nilionao, ajenda zangu nilizonazo huku nikitembea na ilani yetu iliyotokana na wananchi, ya chama kutokana na wananchi, nitaeleza sera zangu, nitaeleza nitawafanyia nini wana Kigoma Kusini. Wana Kigoma Kusini wataamua. Wana Kigoma Kusini ndio watakayesema huyu bora, huyu sio bora. Kuwa na uchumi sio hoja, hoja ni kumpata kiongozi aliye bora. Kwa hiyo wana Kigoma Kusini wataamua, tunamtaka huyu, tunakutaka wewe ambao unaweza ka drive agenda zetu tukafikia malengo tunayohitaji. Kwa hiyo Wanagoma wataamua, Wanagoma watasema, hao ndio watasema you are the best. Lakini hakuna mbadala Kigoma Kusini endapo nikipewa ridhaa ya kugombea zaidi ya Ndolezi Petro.
Ndolezi, tukiingia kwenye mchakato na michakato mingine yote ambayo umeshaitaja, mwanga wako uko vipi? Utapenya pale? Maana umeshaniambia ni watu zaidi ya wanne hapa.
Siku zote mtu hujiandae kushindwa. Mimi nimejiandaa kushinda. Zaidi michakato ya kidemokrasia itasema, lakini sijajiandaa kushindwa. Sijajiandaa kushindwa.
Yeah, Mwanasbio unaweza kuwa unasikia kile ambacho anakiongea. Anaitwa Ndolezi. By the way, nimemfahamu leo, nimemfahamu hapa. Nilikuwa nasikia kijana machachari mwenye mipango. Hebu Ndolezi, ongea na Wanasbilion ambao ni vijana kama wewe wanaogopa kuingia kwenye nafasi kubwa kama hizi.
Kwanza kabisa niwaambie Watanzania wenzangu vijana, niwaambie Waafrika wenzangu vijana, hakuna mtu yoyote yule kutoka dunia yoyote yule atakayekuja kuibadilisha Tanzania. Na tunavyoona viongozi wetu waliopo sasa, marais, mawaziri, wakurugenzi wakuu wa wilaya waliopo sasa, in 20 years to come, miaka 20 baadaye hawatokuwa na nafasi hizo. Vijana wa umri wetu ndio tutakabidhiwa taifa hili, vijana wa umri wetu ndio tutakabidhiwa Afrika hii. Tunaangalia tumejipangaje kulipokea taifa la Tanzania na namna gani ya kulipeleka taifa hili kwenye mustakabali ambao tunauhitaji. Ni wakati sasa wa kuvaa gwanda, wa kujiamini na kuingia frontline kuyatafuta mabadiliko tunayohitaji. Tunaamini na ninaamini sana vijana tuna mawazo chanya, tuna mawazo mbadala, tuna mawazo yenye kujenga, bado tuna nguvu.
Bado tuna akili yenye utashi wa kufanya kazi kwa weledi, bado tuna nguvu ya kutosha kuhakikisha tunalisaidia taifa hili. Niondoe hofu vijana wenzangu wenye umri sawa na mimi, wakati ni sasa, wakati umefika, tunapaswa kuamka, tunapaswa kuinvolve katika siasa, kujihusisha katika masuala ya kisiasa, japo wote hatuwezi kuwa kwenye mazingira ya kisiasa in different perspective. Katika maeneo yoyote yale lazima tupambane kuhakikisha taifa letu tunalisogeza mbele.
Bwana, vijana wote ambao mko live kupitia HBTV, Bwana Ndolezi bwana ameongea mambo mazito sana ambayo mpaka nahisi na mimi ubunge kupitia chama changu pia nitachukua. Yeah, so mimi niwasisitize tu kama wewe ni kijana ambaye unahisi unatamani na wewe kufanya kitu kwa ajili ya nchi yako, mbali na umri wako, mbali na namna ambavyo watu wanazungumza kuhusiana na wewe, Ndolezi anatuambia mambo mengi hapa. Angalia ajenda yako ni ipi, angalia yako wito wako wa ndani ni upi, na unatamani ufanye nini kwa ajili ya watu wengine, alafu chukua pia hatua. Na Ndolezi pia umeongea kitu ambacho mimi kimenigusa kwa namna moja ama nyingine. Vitu ambavyo vinamfanya mtu ashindwe kufanikiwa kufikia malengo especially ya kisiasa. Kwa upande wako nadhani kuna baadhi ya watu ambao ulishakutana nao ambao walikuwa wanaonekana wana nguvu sana ya kuingia mpaka kwenye siasa, kugombea ubunge na vitu vingine, lakini wakafeli na sasa hivi hawajihusishi kabisa na siasa. Kwa upande wako unazungumzia vipi jambo kama hilo?
Kwa swala hilo niweze kuzungumzia, tunajua kila mmoja ana malengo, ana plan na kila mmoja ana dhamira zake. Kuna mtu anaweza akaingia, yani kila mmoja anaingia kwenye siasa akiwa na malengo yake anayoyajua yeye, lakini kitu kimoja ambacho nizidi kukiamini na kuaminisha wengine ambao wataona mtizamo wangu uko sahihi, tujihusishe kwenye masuala ya kisiasa kwa mlengo wa kulisaidia taifa, lakini pia tuzidi kuamini tu kwamba kwenye mafanikio yoyote yale hakuna mafanikio yaliyowahi kuwa rahisi. Mafanikio yoyote yale ni mazito, yoyote yale, sio ya kisiasa, yawe ya biashara, yawe kutafuta elimu, yawe kufanya kazi zozote zile za utafutaji wa jasiriamali, yanahitaji commitment, yanahitaji focus, yanahitaji kujituma. Mafanikio magumu zaidi ni ya kusaka mabadiliko hasa ya kisiasa, yanahitaji struggle ya hali ya juu. Kwa hiyo lazima tujipange, lazima tuwe committed kuhakikisha tunafikia mabadiliko tunayohitaji. Tujiunge kwenye siasa kwa mlengwa, kwa dhamira ya kulisaidia taifa letu, kwa dhamira ya kuyasaka mabadiliko. Mabadiliko hayawezi kupatikanika by one night. Mabadiliko hayawezi kupatikana by one night. Yanahitaji struggle, endless struggle. Endless struggle, na kwa sababu tumepata fursa ya kikatiba kuingia kwenye uchaguzi mwingine wa Oktoba 2020, basi iwe mwisho wa kuyasaka mabadiliko. Watanzania ni swala la kuamua. Ni swala la kuamua. Sasa tunataka mabadiliko, na chama gani kinatafuta mabadiliko hayo? Sio chama kingine, ni ACT Wazalendo. The future is purple, kazi na bata, Watanzania waje wafurahie maisha yao.
Bwana, nimeambiwa ni kazi na bata bwana. Mimi naomba nikutakie time njema. Yangu imani ni kwamba umemsikia Ndolezi, kijana ambaye watu wengi sana walitamani kumfahamu, walitamani pia kumsikia kulingana na umri wake, lakini pia namna ambavyo amekuwa akifanya chini ya usimamizi wa ACT Wazalendo. Una swali gani ambalo wewe ungetamani kumuuliza Ndolezi? Unaweza ukatuambia kwa njia ya comment hapo chini. Then next time nitahakikisha pia nimemtafuta kwa ajili yako. Lakini pia Ndolezi, na wewe ungeweza kuzungumza nao kwa sasa hivi, ni kitu gani ambacho una neno nao kwa ajili yao?
Kwa kumalizia niseme mimi nashukuru sana na kwa yote niliyoyazungumza, kwa kijana yoyote yule ambaye anaona ana ndoto za kutaka kuwa kiongozi, kulitumikia taifa, lakini anakosa mazingira sahihi ya yeye kuaminiwa, kupewa fursa ya kugombea udiwani, ubunge na uwakilishi kwa upande wa Zanzibar, tunakukaribisha. Karibu ACT Wazalendo, tutakupa ushirikiano wa hali ya juu na ni platform ambayo itakupa fursa wewe kama kijana ya kuweza kutimiza ndoto zako na malengo yako. Lakini karibuni wote vijana, tuunganishe nguvu ya pamoja, tuyasake mabadiliko tunayohitaji na tufikie taifa la maisha ya kazi na bata, maisha ya Watanzania wafurahie zile kazi wanazozifanya. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hivyo.
Maisha na bata. Way out.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.